Tusafishe mazingira
Zanzibar, Zanzibar,
kwa maslahi ya dunia.
Zanzibar, Zanzibar.
Baada ya kubaguliwa taka, zinapatikana chupa ambazo ni plastic nyepesi na zinapatikana makopo ambayo ni plastic ngumu. Na kama utaona kule kuna separation maalum ya chupa na vitu. Kwa hivyo watu wanapata. Kwa hivyo tunaomba wananchi wahakikishe wanazibagua taka ili watu iwe rahisi kuzifanyia, kuzirudishia tena katika uhalisia wake. Na hapo utaona kama karatasi utaona ishaanza kuyeyuka na haina madhara makubwa, tofauti na chupa kama hizi. Hizi zinabakia na zinakwenda kuleta uharibifu, alafu zinakosa samaki na nyingine zinatuletea maradhi makubwa sana, lakini wakati mwingine inaleta uharibifu mkubwa sana kwa samaki baharini. Sasa hii ni sehemu ndogo tu, sasa kiasi gani watu wanatupa bila kujali.
Hali ya uvuvi mpaka sasa hivi ngumu hapa, kwa sababu wakati mwingine unakuja unapata, wakati mwingine unakosa, kwa sababu bahari wenyewe kwanza chafu, alafu watu wanatupa takataka ovyo humo humo. Isitoshe sisi wavuvi tunakuwa tunapata tabu kidogo kuvua vua, mishipi yetu ni inaganda. Halafu isitoshe wapiga nyavu pia wanatusumbua kwa sababu watu hawavui mbali huko, wanakuja kuvua humu karibu karibu.
Na wananchi walio wengi hawajali kuhusu uharibifu wa mazingira. Kwa hivyo wao wanatupa taka, na hizi taka zinakwenda baharini na zinaleta uharibifu mkubwa sana kwa samaki, na wakiharibika samaki na sisi tunaharibika, na pale inatokea balaa kubwa sana. Lazima tutafute njia mbadala wa kuhifadhi nchi yetu. Labda tutumie chupa za kigae kama hoteli ya Emerson na hoteli nyingine wamejitahidi sana, wanatumia chupa za vigae. Alafu pia tuondoshe mirija, haina haja, si muhimu sana mirija. Na kama lazima tutumie mirija, tutumie mirija ya karatasi ambayo haina uharibifu. Na karatasi si taka, ni ikikaa sana nageuka mbolea. Na kama ilivyokuwa miti, lazima watu wafundishwe wajue nini taka. Kuna taka ngumu na kuna taka ambazo zinachanganyika na mchanga. Kwa hivyo tutahadhari sana zile taka ambazo zinatuharibia mazingira. Wakati umefika tuache kutumia maplastic, wala tusitupe ovyo, tuzihifadhi. Na tumefanya project, mimi kama mwenyewe nimeanza toka 2003 kuanza kuzitumia plastic kwenye nguo, na juzi tumefanya fashion kubwa ambayo imehudhurisha Amina Pira, Washaudi na Bi Parvin. Wamefanya kazi moja nzuri sana, na tumepata ushirikiano mzuri katika Emerson ambao wao ni wapenzi wa mazingira, kama hoteli yao wanatumia chupa na vitu vya kiasili. Emerson ni mfano mzuri sana, kwa hivyo na sisi tuige, tusisahau vitu vyetu. Zamani wazee wetu wakitumia mkoba wa ukili ambao unaleta tija, maana yule anafanya anapata pesa baada ya kuagizia maplastiki kutoka nje, hatujui nani kafanya, na ina uharibu uchumi wetu pia. Kwa hivyo tuthamini hivi vya kwetu, tutumie hata viungo vile vina ladha nzuri na vinatengenezwa hapa hapa, mikoba yetu, vitu vyetu, na tuhakikishe tunarudi nyuma kidogo, kuanzia chakula, ulaji wetu wa chakula na utumiaji wa vyombo vya kupikia.
Sisi tuko mbele siku zote, hata umeme wa barabarani umeanza hapa, maendeleo makubwa, tunaongoza kwa kila kitu. Kwa hivyo tuongoze katika hili, na mimi mwenyewe tuliwahi kufanya chupa tukazitumia, tukafanya tumefanya vitu mbalimbali kama mashimo, matanki. Sasa hivi dunia nzima inaiga mambo hayo. Tumefanya nguo, sasa hivi dunia nzima wanafanya. Watu wengine juzi walifikiri ndio kwanza tumeanza, sisi tumeanza zamani sana. Na Faruk Abdullahi ametumia nguo imefanywa Culture Center ambayo ya plastic, kabla hatujaondosha mifuko ya plastiki. Kwa hivyo tunaweza, na Wazanzibari wakiamua wanaamua. Na sasa hivi vijana wetu wa Save the Ocean wanakwenda mbio sana sana. Kwa hivyo sote tuwaunge mkono ili tusafishe nchi yetu na tuungane pamoja, kila mmoja atumie juhudi yake. Lakini sana pale utupaji wa taka, hakikisha unazibagua, hasa zile chupa weka pembeni, vibati weka pembeni, na zile taka zinaoza uziweke pembeni. Ni usumbufu kidogo, lakini tutazoea. Dunia nzima sasa hivi ndio wanavyofanya. Tumejaribu pale Kilimani, lakini inashindikana, na watu tumeona vipi wanapata tabu kuzibagua na inakuwa uchafu, na wale vijana hawana gloves. Kwa hivyo serikali pia wanafanya kazi kubwa, wapewe gloves, wafundishwe. Kwa hivyo inatakikana elimu kubwa ipatikane. Tuletea sisi wenyewe maradhi kama kensa, maradhi ya ajabu ajabu ambayo hayajawahi kutokea. Watu wanaumwa kama miguu, ile miguu, mbali ya kuwa mafuta mabaya sana tunatumia, lakini pia tunatumia hizi plastic. Hizi plastic ikiwekwa kitu matumizi yake ni mara moja. Tukizidi kuvitumia na kuvitumia vinachujuka na kuna chemical mbaya sana ambayo zinatusababia saratani ambayo ni kensa. Tuna maradhi ya kuvimba, utakuta siku hizi mpaka watoto wadogo wana kensa, watoto wadogo wadogo siku hizi wanakufa, ama maradhi ambayo yanatisha kabisa. Kwa hivyo tuepukane na turudi katika vitu vyetu vya siha. Ndio maana wazee wetu walikuwa na nguvu, hawalalamiki. Sasa hivi ukienda kila msikiti watu wanawekewa viti, hawezi hata kukaa kutokana na matumizi haya mabaya ya plastic.